Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nawe. Ndugu yangu, karibu kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 4 2018. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 26 mpaka 33. Na somo la Injili linatoka Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tusikilize neno la Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu yangu katika Kristo, neno la leo Yesu anazidi kutupa matumaini. Alipokuwa anaongelea habari za yeye kwenda kwa Baba, mitume wake walifadhaika, waliona ni kama anataka kuacha. Lakini anawapa imani, anawapa faraja, anawapa matumaini kwamba anawaacha, lakini si kwamba amewacha kimsingi. Anaenda kuandalia makao kule kwa Baba ili yeye aliko na wao waje. Na Yesu anaendelea kuambia na anatuambia sisi leo kwamba kwa Baba yake kuna makao mengi sana, na kama yasingelikuwapo angeweza kutuambia. Inatufundisha nini? Kwamba Yesu hayuko pamoja nasi kimwili, lakini Yesu yupo hapa duniani, yupo mahali popote. Ndiyo maana ninapohubiri mahubiri yangu, hasa siku za kuwasindikiza wenzetu wanaokuwa tunawasindikiza safari yao ya mwisho, ndugu zetu marehemu, somo hili nalipenda sana, kwa sababu tunapoondoka hapa au tunapompoteza ndugu yetu huwa tunaelekea au tuna maelekeo ya kukata tamaa. Lakini ndugu zetu wanaotuacha, Yesu mwenyewe ameshasema kwamba anaenda kuandalia makao. Ndiyo maana leo tunapotafakari haya, tuendelee kuwakumbuka ndugu zetu waliotutangulia na tujue kwamba Mungu anawapokea, na tuwaombee hata wale ambao hawajapokelewa aweze kuwapokea. Lakini sisi ambao bado ni mahujaji, bado ambao tuko hapa na safari hii ya duniani, Yesu amesema mambo matatu muhimu, kwamba yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Njia akiwa na maana kwamba tukitaka kwenda kwa Mungu hakuna njia nyingine bali kupitia kwake na kumwamini yeye. Lakini Yesu ni ukweli, neno lake ni kweli, Yesu mwenyewe ni Mungu, ni kweli, na Yesu hakuja kutuletea habari ambayo si kweli. Kama tukiamini na tukiishi, basi itatupeleka mbinguni. Lakini neno la tatu anasema yeye ni uzima. Hakuna uzima wote ule ulio mkubwa kama ule uzima wa kumjua Kristo na kuwa katika yeye kama mtu anayeleta uzima, kama Mungu mwenyewe, Mungu na mtu aliyetuletea uzima huu. Tujiulize, je, wewe unasafiri katika njia ile inayoenda kwa Yesu au unapitia katika njia za pembeni? Njia za pembeni ni michepuko. Njia za pembeni si nzuri. Njia za pembeni zina giza. Njia za pembeni zina miiba. Lakini pengine zinaweza zikawa na miiba, lakini tukaona sisi ni nzuri. Tutembee katika mwanga, tuujue ukweli, na Yesu atatupatia uzima. Nikutakie siku njema ya neema na baraka. Katika yale yote mema unayoyapenda, Mwenyezi Mungu ayapatie baraka zake. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.